Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji.
Amina.
Karibuni tena katika saa hii ya jioni tunapoendelea na kujifunza mambo makuu kutoka katika neno la Mungu na roho ya unabii. Karibuni katika somo la 244 linaloendelea pale tulipoishia jana, linalosema hili ndilo kanisa sehemu ya pili. Hili ndilo kanisa sehemu ya pili. Karibu basi tuweze kujifunza nini maana ya kanisa. Je, ni hayo majengo ya Roman Catholic au ni hayo majengo yaliyoko SDA leo? Au je, kanisa ni nini? Karibu. Jana ulikuwa nami ukawa naye Joseph Erasto, lakini pia leo uko nami kama mwenyekiti, lakini pia uko naye Joseph Erasto kama mnenaji. Karibuni tuanze kupiga hatua katika somo letu, lakini kabla ya hayo yote nimkaribishe Joseph Erasto kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu watazamaji, lakini pia na kwenda katika maombi. Karibu Joseph Erasto.
Asante. Ndugu wapendwa katika Kristo Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo somo letu ni 244, hili ndilo kanisa sehemu ya pili.
Naam.
Kabla ya kuendelea, karibu tupige magoti tuombe.
Amina.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema, rehema, wema na kila jambo ambalo umetukirimia. Tunakusihi utusamee pale ambapo tumekosea. Tunakusihi sehemu ya maisha yetu iliyosalia tuitumie kwa kutumikia wewe, na tuwe miongoni mwa wale watakaorithi uzima, tuwe miongoni mwa wale watakaopata medali ya ushindi. Tunapoenda kujifunza, Roho wako Mtakatifu ajuaye kufungua mafumbo awe pamoja nasi akitufundisha na kututia katika kweli zote. Uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji, na hata na zaidi na pale watakaosikiliza sio leo na siku zingine. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukiamini na kushukuru. Amina.
Amina.
Naam.
Karibu.
Shukrani. Karibu katika mwendelezo wa somo wa masomo yetu leo tukiwa na somo namba 244, hili ndilo kanisa sehemu ya pili. Jana tuliangalia tukaona kwamba haliwi kanisa isipokuwa Kristo yuko ndani yake.
Naam.
Kama vile ambavyo fungu la maandiko ambalo tulikuwa nalo jana na tuko nalo leo, The Upward Look ukurasa wa 315 anavyosema. Karibu mwenyekiti uwasomee.
Anasema hivi, Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali, lakini ni nini? Anasema ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake.
Amina.
Hilo ndilo kanisa.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo. Katika Mathayo 18 fungu la 20, Mungu anafunua mambo hayo. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hilo ndilo kanisa la Kristo. Kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndiyo pekee unaofanya kanisa. Nitarudia tena sehemu hii.
Amina.
Anasema linakuwa kanisa kwa nini? Kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndiyo pekee, ndiyo pekee, hakuna kitu kingine.
Amina. Hakuna, yani hakuna kingine.
Ule uwepo ndio pekee unaofanya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. The Upward Look ukurasa 315.
Naam.
Karibu tupate kuendelea na upembuzi yakinifu. Jana tuliangalia na tukaona kwamba miti ilifanya mkutano, ikauita mzeituni, tawala juu yetu.
Mm.
Mzeituni ukasema niache mafuta yangu mazuri, hapana.
Mm.
Wakauita mtini, niache matunda yangu mazuri, hapana. Wakaita miti mizuri ikakataa, lakini mti wa mchongoma, mti wenye miba ndio uliokubali kwa sababu u mwovu, na katika uovu hutoka uovu.
Mm. Naam. Mm.
Basi karibu tuendelee na pale tulipoishia leo, tukianza na kipengele, je, ni ipi ya kweli?
Naam.
Moja ya maswali ya maisha ya siku ni kanisa ni nini?
Mm.
Na hili ndilo swali muhimu zaidi linaloweza daima kuwa katika siku yoyote.
Naam.
Wote wanajua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo kila kimoja kinadaiwa kuwa sio kanisa tu bali ni kanisa. Kwamba kila mtu wakati wowote analazimishwa kuuliza sio tu kwamba ni lipi kanisa la kweli, bali ni lipi lililo la kweli kanisa.
Mm.
Kila moja kati ya hayo hudai na kukiri kwamba ndilo kanisa la kweli. Na bado katika mambo na njia nyingi sana, kila moja linaendeshwa na kusimamiwa hivyo tofauti na lilivyo la Kikristo.
Naam.
Kwamba washiriki wake pamoja na watu wengine wanawekwa daima chini ya maswali, je, hilo ndilo kanisa la kweli?
Mm.
Yote kati ya hayo isipokuwa la kwanza lao yana hakika kabisa ya kwamba la kwanza lao sio kanisa la kweli, ili hali lile la kwanza kati ya hayo lina hakika kabisa kwamba ndilo kanisa pekee la kweli.
Mm.
Na ikiwa la kwanza lao lililo kongwe zaidi kati ya hayo, ambalo lina fursa ya muda mrefu zaidi na uzoefu zaidi na kamili zaidi, lile ambalo limekuwa na fursa ya ustadi na utunzaji wa subira wa vizazi 40 vya viongozi wa serikali ambao wamelifanya kuwa kitu bora sana cha hekima ya mwanadamu. Ikiwa hilo moja siyo lile la kweli la hayo, basi je, lolote kati ya hayo linawezaje kuwa la kweli? Katoliki imeanza, imekaa muda mrefu.
Mm.
Makanisa mengine yamekuja kuibuka humo katikati.
Naam.
Je, msingi au kanisa la kweli ni lipi? Kwa sababu hili linao limekuwepo kwa muda mrefu na likisimamishwa na uongozi wa serikali kwa muda mrefu, je, ndilo la kweli au kanisa la kweli ni lipi? Au kwa niaba ya mengine yote lazima liwe ndilo kanuni inayokubalika ya sehemu hii ndogo ya kudhani kwamba la kwanza lao, lile lililo na uzoefu mwingi kuliko yote, nina hakika litakuwa baya kuliko yote.
Mm. Mm.
Litakuwa baya kuliko yote.
Naam.
Ikiwa hii ndiyo kanuni ya jambo hilo, basi haiepukiki kwamba kwa hakika kama vile kila moja au mengine yote yatapewa muda na uzoefu, yatakwenda kwa njia ile ile. Na katika urefu wa wakati kama huo, kila moja litakuwa baya tu sawa na la kwanza. Na ikiwa hiyo siyo kanuni ya kitu, ikiwa umri na uzoefu havifanyi la kwanza la hayo kuwa baya zaidi kati ya hayo, basi ni uwanja gani au sababu gani ya kuwepo kwa yote au yoyote ya mengine mbali na hilo la kwanza? Kwa nini kuna mengine mbali na hilo la kwanza?
Mm.
Kani kinzani hii isiyoweza kuepukika inafutwa kuepukwa kwa ombi. Inatafutwa kuepukwa kwa ombi.
Mm.
Ikikubaliwa kila wakati kwamba ugumu hauko ndani au katika kanuni. Kanuni ni sahihi.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ugumu uko katika matumizi ya kanuni.
Naam.
Siyo kanuni bali watu. Lakini hiyo siyo njia yoyote ya kuepuka, kwani matumizi ya kanuni ilikuwa na lazima iwe daima na watu.
Mm.
Na watu hawa siku zote walikuwa watu tu, wanadamu wazi kama watu wengine wote.
Naam.
Daima kanuni hiyo itatakiwa na itabidi itumike na wanadamu wa kawaida tu kama watu wengine wote.
Mm.
Bado zaidi kwamba hilo ndilo ombi haswa la lile la kwanza la makanisa haya yanayodaiwa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unapofuatana nasi karibu na ujue kwamba ushetani wote wa kanisa la Rumi kote kote umepigwa na washiriki wa kanisa hilo ndani ya kanisa hilo hilo.
Mm.
Uovu mkubwa unaotendwa na kanisa hilo na ndani ya kanisa hilo umerekodiwa na kulaaniwa na kukemewa na hata wakuu wa kanisa hilo hilo, maaskofu, naam, maaskofu wakuu, hata makardinali, na ambao bado walibaki kuwa washiriki wa kweli wa kanisa hilo hilo, kwa sababu walishikilia kuwa maovu hayakuwa ya kanisa wala kutoka katika kanisa, bali ya watu, na pia kutoka kwa watu walioendesha mambo ya kanisa.
Mm. Mm. Bali. Mm. Naam.
Kumbuka tumekwisha kuona kwamba kanisa kukaa muda mrefu kwa kanisa sio kigezo.
Mm.
Na pia tumekwisha kuona habari za kanuni. Kanuni sio kigezo, kwani imetungwa na watu. Muda mrefu kabla ya matengenezo ya kanisa, watu katika kanisa hilo walikuwa wamesema mambo magumu zaidi kuhusu papa na kuhusu mwenendo wa kanisa hilo kuliko wale watengenezaji walivyowahi kusema.
Mm.
Lakini bado hawa walishikilia kwamba ilikuwa bado na siku zote ndilo kanisa la kweli. Na hata kukiri kwao wanasema ninakiri kanisa moja, sijui la nini nini, sijui la mitume, kanisa Katoliki.
Mm.
Hiyo nitatafuta usadikisho wao, nitatafuta na mimi nipate kujua, nikariri vizuri na kuielewa vizuri. Mchambuzi sanifu wa kanisa hilo lenyewe, ndugu mtazamaji na msikilizaji, anaitwa Kardinali Baronius, anasema kuhusu upapa katika karne ya 10.
Mm.
Katika karne hii, hebu nisomee hiyo nukuu yake, anasemaje?
Anasema hivi: katika karne hii chukizo la uharibifu lilionekana katika hekalu la Bwana na katika baraza la Mtakatifu Petro. Anasema lililostahiwa na malaika waliweka watu waovu zaidi kuliko watu wote, sio mapapa bali madubwana.
Asante.
Mm.
Sio mapapa bali madubwana.
Mm.
Anayekuwa ni askofu mkatili zaidi ndiye anayefanywa kardinali.
Mm. Naam.
Anayefanya kardinali mwovu zaidi amefanywa papa. Na kwa sababu hiyo ni madubwana.
Mm. Naam.
Naye Askofu Robert wa Lincoln huko Uingereza, mbele ya Papa Innocent wa 4 na makardinali wake mwaka 1250 baada ya Kristo, alizungumza nao waziwazi.
Mm.
Alisemaje?
Anasema makasisi, tunanukuu, makasisi ndiyo chanzo cha uchafuzi katika dunia yote. Wao ni wapinga Kristo na mashetani wanaojifanya kuwa malaika wa nuru.
Majesuiti.
Wanaoifanya nyumba ya sala kuwa pango la wanyang'anyi. Na baraza la Kirumi ndiyo chanzo cha uovu wote unaofanya ukuhani uwe wa kuzomewa na lawama kwa Ukristo.
Asante.
Anasema na kuleta lawama kwa Ukristo.
Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, umekwisha kusikia kauli za walio ndani ya shirika lenyewe.
Mm.
Shirika lenye kanuni, shirika lenye kichwa kisicho Kristo, kichwa kinachoonekana, na kichwa kinachoonekana ni sanamu ya ndama, Mungu anayeonekana.
Naam. Mm. Mm.
Walishutumu watu hawa ndugu, walishutumu watu na shughuli za watu, hata za mapapa na mahakama ya upapa, na bado waliomba msamaha na kusihi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mfumo ambayo pekee iliwapa watu uwezo wao na nafasi yao.
Naam.
Walishutumu matendo maovu, lakini walihalalisha mfumo ambao peke yake uliwezekana kwamba vitendo hivi sio tu vingeweza kudumishwa, bali hata vingeweza kuwepo, vingeweza kusambaa. Watu wa kanisa walikuwa wabaya, lakini kanisa ambalo washiriki wake na maelezo ya maisha yao wale watu wa kanisa lilikuwa ni wema. Desturi zilikuwa mbaya, lakini kanisa ambalo desturi zake hasa lilikuwa makao ya utakatifu. Kwa mjibu wa hao watu, walidai kwamba watu ndani ya kanisa wanaweza wakawa wabaya, lakini kanisa sio baya. Leo hii watu wanamuona Ted Wilson anavaa sketi, lakini watu wanasema yule ni ya kwake, lakini kanisa sio baya. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, uendane pamoja nasi upate kuelewa.
Naam.
Matendo yalikuwa ya kuchukiza, lakini kanisa ambalo lilivumbua mengi na kufaidika na yote na kutosahihisha matendo yoyote lilikuwa eti takatifu. Mapapa walikuwa na wakishetani kama Ted Wilson, bali kanisa ambalo mapapa walikuwa kichwa, yaani mapenzi ya kutenda, akili inayoongoza, lilikuwa la kimungu kwa mjibu wa hao watu. Tazama makanisa makuu na makanisa mazuri. Sikia mziki wa mbinguni wa nyimbo za kimungu. Pata harufu ya kuvutia ya uvumba mtakatifu. Sikia mshangao wa ibada hiyo takatifu ndani ya kanisa Katoliki. Mhudumu wa eklesia aliyevalia mavazi ya kitajiri mwenye madhahabu akipiga magoti mbele ya hostia na kusonga katika msafara mtakatifu. Embu fikiria upana wa misheni zake. Tazama shirika lake kamilifu ambalo kwa hilo yeye hutekeleza maajabu ya mapenzi yake, kana kwamba kwa mtu mmoja hushika miliki kwa kicho na kutawala ulimwengu. Je, hilo silo kanisa takatifu la kweli na la pekee?
Hakuna kitu.
Yaani maajabu, vitu vinavyoonekana, vitu ambavyo viko physically, ndivyo ambavyo vilikuwa vikichukuliwa kama msingi wa utakatifu wa kanisa. Hili ni swali ambalo linakuja hata katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sikiza mziki mzuri, tazama majengo makubwa. Na leo wanafanya injili ya majengo kwamba na jengo nalo linahubiri. Tazama majengo makubwa, ujumbe laini, wachungaji waliovalishwa suti za gharama, suti za bluu zenye kumetameta, wachungaji ambao wanasafiri kwa vitu wanasafiri kwa gharama kubwa na wanapenda kupeleka ujumbe laini ili kuongeza washiriki. Wanakwambia milenia ya duniani. Lakini je, hili silo kanisa takatifu la kweli na la pekee? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kanisa lilikuwa sanduku la Mungu, meli ya wokovu.
Amina.
Rubani, nahodha na wafanyakazi wote wanaweza kuwa maharamia na kutumia kila mwendo wa meli kwa madhumuni ya kiharamia tu, na kuipakia hadi mahali pa kuzama na nyara za kiharamia, na kuifanya ielekee moja kwa moja ikinyooka kuelekea upotevuni. Lakini meli kuu ya zamani yenyewe ilikuwa sawa na ingefika salama kwenye bandari ya mbinguni. Kwa hiyo shikamana na safina, simama karibu na merikebu ya zamani, kanisa Katoliki, nawe utakuwa salama na hatimaye utatua kwenye ufuo wa mbinguni. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, je, ukaaji wa kanisa kwa muda mrefu unaweza ukalifanya kanisa kuwa takatifu kama wanavyodai? Kwa mfano, katika uhusiano wa moja kwa moja na kifungu kile kile ambacho tayari kimenukuliwa kutoka kwa Kardinali Baronius, ambamo anaeleza hali za kutisha za kanisa hilo katika karne ya 9, yanasimama maneno ya kardinali kama ifuatavyo. Karibu utusomee maneno ya kardinali.
Nanukuu anasema, wakati huo Kristo alikuwa amelala usingizi mzito chini ya chombo chake, huku pepo zikikipiga Pande zote na kukifunika kwa mawimbi ya bahari. Na kilichokuwa cha kusikitisha zaidi ni kwamba wanafunzi wa Bwana walilala usingizi mzito zaidi kuliko yeye na hawakuweza kumwamsha kwa vilio vyao au kelele zao.
Naam. Nikwambie tu ndugu mtazamaji na msikilizaji, na hii kuhusu kanisa la kweli, tunapokuletea elimu ya kuhusu kanisa, sisi kama watu ambao tumesoma maandiko tukafikia uelewa tulio nao sasa hivi, kwa kile ambacho tunachokielewa na kukifundisha kwa imeandikwa, tunaweza tukakwambia kwamba shikamana na kanisa la Kristo.
Amina.
Kanisa la zamani lililosimama kwenye amri 10 za Mungu na imani ya Yesu.
Amina.
Si kanisa la zamani lililojengwa na wanadamu, shirika lililojengwa na wanadamu. Na katika baraza kuu la Blas mwaka 1432, mjumbe wa Papa aliwahimiza Wakristo wa Bohemia akasema, alisema namna gani?
Alisema katika wakati wa gharika ya Nuhu, wengi ambao walikuwa nje ya safina waliangamia.
Waliangamia. Kanisa linapigwa na mawimbi. Ukatoliki ulipiga mawimbi sana kanisa la Mungu, lakini kanisa, safina ya kanisa la Yesu itafika mbinguni. Lakini hawa nao katika kusafisha kanisa lao wanataka kulifanya liwe la Mungu wakati limejengwa juu ya mchanga.
Naam, naam.
Uovu huu wote katika kanisa hilo na wa kanisa hilo ulikuwa wa kudumu sana na unajulikana sana kiasi kwamba mara kwa mara wakati Papa alipokufa, Ulaya yote ilitafutwa kana kwamba kwa mishumaa ili kupata mtu mwema kuwa papa. Na wakati hatimaye mmoja alipatikana, mtu ambaye alijulikana sana na kukubalika ulimwenguni kote kama wa tabia ya mfano, wakati alipokuwa amewekwa na alikuwa papa kweli kweli, alikuwa na alipokuwa papa kweli kweli, alikuwa papa, na wote walisababishwa kuomboleza kwamba daima angekuwa kiulimwengu amefikiriwa kuwa mtu bora zaidi kuwa papa ikiwa asingewahi kuwa papa. Kwa hiyo ombi linaanguka kabisa katika kila njia ambayo ingeshikilia kwamba ubaya wa kanisa la Rumi ni kwa sababu ya watu na sio kwa sababu ya kanuni. Kimsingi iko katika kanuni, na kanuni hiyo inajidhihirisha tu ndani na kupitia kwa watu wanaotambulika nayo. Kwamba sio kwa sababu ya kanuni kanisa ni ovu, bali kwa sababu ya kanuni, sio kwa sababu ya kanuni kwamba kanisa ni ovu, bali kwa sababu ya watu. Lakini kumbuka watu ndio waliotengeneza kanuni. Tunauliza swali, na vipi maandiko yanasemaje juu yake? Huyu nani? Huyu mtu wa kuasi, tena ni siri ya uasi, sinagogi la shetani, mwana wa uharibifu, kahaba mkuu, siri, Babeli mkuu, tena mama wa makahaba na machukizo ya nchi, tena bibi wa uchawi na mama wa machukizo, Yezebeli, chukizo la uharibifu. Je, Mungu husema hayo yote ya kitu ambacho ndani yake kuna dalili yoyote ya wema, usafi au ukweli? Je, maandiko yanashughulika na watu au kanuni? Na kanuni tu. Yanashughulika na kanuni tu. Biblia nzima ni kitabu cha kanuni pekee. Tunayo kanuni pekee, kanuni moja, Biblia takatifu isiyobadilika. Na kama vile maandiko yanavyoshughulika na kanuni na sio watu, ndivyo maandiko yanavyoshughulika na kufafanua na kushutumu kanisa la Rumi katika kanuni yake, na sio tu katika watu wake. Na sio tu katika watu wake, bali inashughulikia vyote. Dhambi, uharibifu, siri ya uasi, uzinzi, uchawi, usihiri, machukizo ya kanisa la Rumi ni katika kanuni ya kitu, ni katika kanuni yao, ni katika kiini cha kitu, ni katika kitu cha kiini chao, ni katika kiini cha mambo yao.
Na sio katika usimamizi wa kitu. Ni katika kiini cha kitu hicho kama kanisa.
Naam.
Kanuni yao ndiyo kwanza imebomolewa, na watu wanaofuata kanuni hiyo, kwa hiyo nao wameharibika na kuvurugika. Na kanuni ya kanisa la Rumi kama kanisa ni ipi kulingana na kanuni na wazo hilo? Kanisa ni nini? Ni hivi, ukisoma Christian Apologetics, hii ni ya ni nini section 200 hiyo, anasemaje?
Anasema hivi: jumuiya ya waamini waliobatizwa halali iliyounganishwa pamoja katika mwili mmoja kwa ungamo la imani ile ile, kwa kushiriki sakramenti zile zile na kwa kutii mamlaka ile ile, Kristo kichwa chake asiyeonekana mbinguni na Papa Mrumi, yaani mrithi wa Mtakatifu Petro, mwakilishi anayeonekana na makamu wa Kristo duniani.
Asante. Sikiliza hayo makufuru. Na hawa wanayatumia kama nini?
Makufuru.
Kana kwamba ndicho kigezo cha kanisa kuwa nini? Kuwa takatifu.
Naam.
Wanatumia kana kwamba ndicho kigezo cha kanisa kuwa takatifu, na wanasema Papa ni mrithi wa Mtakatifu Petro, lakini hatuoni maisha ya Papa yakifanana na maisha ya Petro. Kina Petro walikuwa ni watu wa kujikana, watu wasiopendwa na ulimwengu, waliochukiwa sana na ulimwengu.
Naam.
Lakini Papa ni mtu anayependwa na ulimwengu, asiyejua kujikana, mpenda anasa, asiye na kiasi.
Naam.
Kina Petro walikuwa ni watu ambao waliteswa sana kwa sababu ya imani. Kinyume na Papa, kina Petro walikuwa ni watu wahitaji, wasiokuwa na kasoro katika kumheshimu Mungu hata kama ni kwa gharama ya maumivu.
Naam.
Lakini ni kinyume chake ukija kwa maisha ya mapapa na makardinali na maaskofu, ni watu wenye kuvaa majoho marefu tena yaliyonakishiwa kwa dhahabu, ni watu wenye kula vizuri, wamejengewa magorofa makubwa, makatedro kwa ajili ya maisha yao. Lakini mitume ilikuwa ni vice versa. Ukitoka katika ufafanuzi hii tunaweza tukaja na mawazo haya. Toa nje ya ufafanuzi huo maneno Papa wa Kirumi, mrithi wa Mtakatifu Petro na makamu, na badala yake uweke jina la mtu au la halmashauri au la kamati au la konferensi au dayosisi katika kesi hiyo.
Naam.
Na kimsingi na kwa kiasi kikubwa katika usemi inafafanua kwa usawa kanisa kama inavyoshikiliwa na kudhihirishwa katika kila shirika la kanisa lingine ulimwenguni.
Naam.
Can you move back? Tukitoa neno makamu, Mtakatifu Petro au mrithi wa Mtakatifu Petro na makamu, na badala yake tuweke jina la mtu au halmashauri. Ngoja tujaribu, tuweke nini? GC, sio? Jumuiya ya waumini, sio? Jumuiya ya waumini waliobatizwa halali iliyounganishwa pamoja katika mwili mmoja kwa ungamo la imani ile ile, kwa kushiriki sakramenti zile zile na kwa kutii mamlaka ile ile.
Naam.
Kristo kichwa chake asiyeonekana mbinguni, na GC mrithi, GC mwakilishi anayeonekana na makamu wa Kristo duniani. Oho, na GC makamu wa Kristo duniani. Aha, hapa tumekwisha kupata. Yaani unakuja unachukua badala ya kumwangalia Kristo unakuwa unaiangalia ile GC kana kwamba yenyewe ndiyo sehemu na imesimama sehemu ya Kristo. Tupate kuendelea. Na ni kanuni gani ndani yake na ya hiyo ni ile inayoonekana iliyosongamana katika nafasi ya isiyoonekana. Umeona? Ni ile inayoonekana iliyosongamana katika nafasi ya isiyoonekana. Mwanadamu katika nafasi ya uungu, usikivu wa kiroho na utiifu wa roho unaozingatia na kushikiliwa chini ya utawala wa wanadamu badala ya ule wa Mungu mwenyewe katika Kristo chini ya Roho Mtakatifu. Mtazame mwanadamu badala ya Mungu, unasimamisha ubinadamu sehemu ya uungu. Wana matengenezo walikata kwenye mzizi wa jambo hilo zima kwa hatua moja ya kutangaza kwamba kwa kweli sio kanisa kwa maana yoyote.
Hilo ndilo lililowafanya kuwa wazushi.
Mm.
Walisema kwamba ni chukizo la kujifanya kuwa Mungu katika mahali patakatifu.
Mm.
Upapa ni mkimbizano wa jumla kwa amri ya Papa wa Kirumi kwa madhumuni ya kushuka chini na kuharibu roho. Haya ni miongoni mwa quotation ambazo zilitolewa enzi hizo.
Naam.
Je, walikosea? Je, upapa ulikuwa sawa kuwapa majina yao wazushi? Je, matengenezo yalikuwa makosa katika kanuni yake ya kimsingi na mabishano? Rumi inadai kwamba ilikuwa hivyo, kwamba walikosea. Angalia kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 51 ya Kiingereza na ukurasa wa 50 ya Kiswahili. Na kwamba kwa vile sasa imeondoa mambo mabaya kutoka katika kanisa, hakuna sababu tena ya mabishano ya Kiprotestanti kwamba wajenge uekumene, warudi pamoja, kanisa ni moja, hakuna cha kuwatenganisha, wote wanaitwa Wakristo, wote wana save for Christ, warudi pamoja. Lakini wote, ndugu mtazamaji na msikilizaji, unapaswa ujue, lakini wote wanapaswa na sasa wanaweza kufanya kazi kwa umoja kama kitu kimoja. Ndiyo madai. Na makanisa yanayodai kuwa ya Kiprotestanti yakishikilia kwa uthabiti kama Rumi yenyewe kanuni ya Kirumi ya kanisa na kukataa kanuni ya Kikristo ya Biblia.
Mm.
Na kukataa kanuni ya Kristo ya kanisa, yani Biblia, yako tayari kwa ushirikiano na Rumi. Na kila kanisa linaloshikilia kanuni hiyo ya kanisa linashirikiana na Rumi, ikiwemo Waadventista wa Sabato.
Mm.
Ellen White anasema kanuni yetu ni Biblia na Biblia pekee. Wenyewe wanasema kanuni yetu ni kanuni fundamental nini?
Mm.
Zinaitwa nini?
Fundamental beliefs.
Fundamental Brief, the 28 Fundamental Brief of Seventh Day Adventist. Wana kanuni nyingine. Na tena kauli nyingine inakuja kwamba Biblia ikitamka neno na kanuni nayo ikasema neno jingine, vikagongana, kanuni huinuliwa kuliko Biblia.
Mm. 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 Naam.
Maana kanuni ilitengenezwa for the will of humanity, kwa ajili ya mwanadamu, lakini Biblia imekuja imezungumza kinyume na matakwa yao, na wao wanataka kufuata matakwa yao.
Mm.
Ndiyo maana hata Biblia inaposema, inapotutolea mifano ya wengi walioomba kwa kupiga magoti, lakini kanuni inakwambia omba hata ukiwa umelala kitandani.
Mm.
Inawezekana tu. Kanuni inakwambia mwanamke kuwa mchungaji sawa, lakini Biblia inatuambia hatuna kiongozi mwanamke. Hayo yote yapo. Wengine wanakuja nakwambia kwenye kanuni hata Wakatoliki wanakula meza ya Bwana, lakini kanuni haiko hivyo.
Naam.
Kanuni yani Biblia haiko hivyo. Biblia kanuni yetu pekee. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, baada ya kuwa tumeona kanisa la Rumi lilitengeneza kanuni na kanuni hiyo imechukuliwa na Waprotestanti ambao sasa hivi tunawaita Waprotestanti walioasi. Sasa kanuni ya kanisa la Mungu aliye hai ni ipi? Kulingana na kanuni na wazo hili, kanisa ni nini? Ni hivi: kanisa ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Naam.
Waefeso 1:22 hadi 23.
Mm.
Ni nyumba ya Mungu iliyojengwa juu ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndani yake jengo lote linaungamanishwa na kuwa hata liwe na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana, kuwa makao ya Mungu katika Roho. Waefeso 2:19 hadi 22. Na ni kanuni gani katika hili na hili pekee? Ni zaidi ya kanuni, ni nafsi, yani Mungu binafsi, yote katika yote, katika Kristo, akijenga nyumba yake mwenyewe kwa ajili ya makao yake mwenyewe kwa njia ya Roho wake mwenyewe.
Amina.
Na tofauti kati ya mawazo haya mawili na nyanja hizi mbili kama kwa kanisa ni pana kama ilivyo tofauti kati ya mwanadamu na Mungu.
Mm.
Ni tofauti tu iliyopo kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya watu wajanja na wabunifu na wenye tamaa na wadanganyifu, na Yesu aliye wazi na moja kwa moja na mwaminifu na mpole na mnyenyekevu, ambaye ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu kimwili.
Ni ukweli kwamba uzoefu wa muda mrefu wa lile la kwanza la makanisa haya na uelevu na utunzaji wa subira wa zaidi ya vizazi 40 vya viongozi wa serikali umelifanya kuwa kitu bora sana cha hekima ya kibinadamu, na wamelifanya hivyo kwamba miongoni mwa njama ambazo zimetungwa kwa ajili ya kuwahadaa na kuwaganda na kuwakandamiza wanadamu inachukua nafasi ya juu zaidi. Liliundwa kwa madhumuni ya pekee ya kuwahadaa na kuwakandamiza wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu kwani lilibuniwa na mdanganyifu mkuu wa wanadamu.
Shetani.
Watu hawakuwa na chochote cha kufanya nalo zaidi ya kuwa vyombo vya mdanganyifu mkuu ili kupanua kusudi lake na kutimiza mapenzi yake.
Naam.
Kusudi lake daima limekuwa nia yake ya kusisimua, kuweka kanisa lake, yani sinagogi la Shetani, mahali pa kanisa la Mungu. Ndiyo maana hekima ya Mungu katika maandiko huiweka wazi jinsi anavyofanya katika maneno, siri ya uasi, mwana wa uharibifu na kadhalika, bila hata taarifa moja ya kitu chochote chenye heshima au hata cha heshima, sembuse kitu chochote kizuri. Na hata hivyo hekima hiyo hupenya hadi kwenye makao ya uhai wa kitu na kufichua kanuni iliyorithiwa ya asili yake.
Naam.
Na hekima hiyo inavyosema kuwa ndivyo ndivyo ilivyo. Na hakuna ujanja wa hoja, hakuna ujanja wa kuondoa kutoka kwenye kitu kwa watu wa jambo au watu wahusika, kutoka katika kanuni hadi katika matumizi yake, kuepuka au kukwepa ushetani wa asili na umuhimu wa kitu hicho.
Amina.
Kitu hicho ni rahisi na cha kishetani tu. Katika miaka ya 508 mpaka 1798 Ukatoliki ulipokuwa ukitawala, Europe ilipokuwa ikitawala, ilikuwa kila mahali ilikokwenda ilisambaza kanisa gani? Taratibu za Kikatoliki. Shetani akawakusanya watu katika kongwa lake, na mpaka leo kanisa Katoliki limeenea duniani kote, na huku likifundisha mapokeo na likiaminiwa na watu wengi. Ni cha kishetani katika kanuni yake. Kilikuwa cha kishetani mwanzoni mwa kufanya kazi kwake. Siri ya kuasi tayari inatenda kazi. Daima imekuwa ya kishetani katika kufanya kazi kwake. Shetani habadiliki. Kila nyenzo atakayoitumia tabia zake ni zile zile, na haiwezi kuwa kitu kingine chochote chochote kinachoweza kusemwa au kufanywa ili kiwe kitu kingine, kitabaki kuwa uovu.
Naam. Naam.
Kanuni ikiwa ya kishetani huwafanya watu kuwa wapotovu zaidi wanaounga mkono na kujitambulisha nayo. Inawafanya watu bora kuwa wabaya na kuwafanya wabaya kuwa wabaya zaidi. Hiyo ndiyo siri ya upapa.
Naam.
Aliyekuwa ni mtu wa kawaida akienda kusomea upadri, akienda kusomea akawa katikista, anakuwa mwovu kidogo, anaongezea uovu. Akienda akawa padri, anaongezea uovu. Askofu anaongezea uovu, mpaka anapokuja kuwa papa ni mwovu kuliko waovu wote. Yaani amekalia kiti ambacho mamlaka, nguvu, enzi, uwezo vyote vilitoka kwa nani? Kwa joka.
Naam.
Amekuwa mwovu kuliko wengine wote. Ndicho kitu ambacho kinafanywa na upapa. Na Waadventista wa Sabato leo wamekuja na mahubiri, wanasema nini? I will go, nitakwenda, si ndio hivyo? Wameenda wamehubiri ujumbe, wamehubiri ujumbe laini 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 laini, ujumbe wote wa malaika watatu wameficha kwenye magombo. Wanawaambia watu kuleni vyote tu. Alafu kama kuna matengenezo na hangaika kwamba nyama kula ni sawa au sio sawa, nakupa pole. Tena pole kubwa sana. Kwa sababu hilo ni somo dogo ambalo mtu anapaswa alielewe na unaweza kulifundisha kwa Biblia tu, hata ukiachana Mama White. Kwa Biblia tu linaisha na mtu anaelewa kama ni mtu anataka kujifunza. Wameenda huko Waadventista wamejifua, wamefundisha, wamefundisha. Leo wakibatiza, utasikia 200 wamebatiza, utasikia 500 wamebatiza, utasikia 50 wamebatiza. Lakini wale waliobatizwa wanapoingia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wanakuwa waovu na wasiobadilika, wenye kuridhika, wenye uraudikia usiobadilika kuliko vile walivyokuwa awali.
Awali walikuwa wakijua tunatafuta ukweli, na sasa wamekwisha kukutana na hawa, wanajua tumefika, hatuhitaji tena, ni watu wasioridhika. Kosa katika sehemu za ndani huharibu tamaa. Ukweli katika sehemu za ndani hutakasa roho.
Amina.
Lakini hawa wanapoenda kuhubiriwa na hawa wanaojiita watu wa Mungu, wanapohubiriwa wanahubiriwa kosa. Kosa linaleta kosa sehemu ya ndani, lakini wangepelekewa ujumbe ungetakasa roho.
Amina.
Kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa ni nini mpendwa? Neno la Mungu linasema kuwa kanisa ni nini? Ni kwa neno la Mungu pekee na kwa kujifunza neno la Mungu pekee ndipo mtu yeyote anaweza kujua kanisa ni nini.
Amina.
Ni kanisa la Mungu, sio kanisa la wanadamu. Na likiwa ni kanisa tena la Mungu, ni yeye pekee anayeweza kujua au kusema ni nini.
Naam.
Na kanisa likiwa la fikra na dhana ya Mungu tu, anapodhihirisha wazo hilo katika kuliambia kanisa lilivyo, basi wazo hilo katika kueleza kanisa ni nini, hatimaye wazo hilo kama lilivyoelezwa katika neno lake litakuwa juu sana kuliko dhana au wazo lolote la mwanadamu. Kama vile Mungu alivyo juu ya mawingu, juu ya mwanadamu, na vile akili ya Mungu ni kuu kuliko akili yoyote ya mwanadamu. Kwa hiyo, katika kujifunza somo hili, ndugu mpendwa, pamoja na somo lingine lolote la fikra na neno la Mungu, jambo la kwanza kwa kila mtu kufanya ni kukubali na kufuata kwa ukamilifu na uaminifu maagizo yafuatayo.
Amina.
Isaya 55 mstari wa 7 hadi wa 9.
Anasema mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Anasema
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Naam. Asante. Isaya 55:7 hadi 9. Jambo hili likiwa hivyo, na mambo ya Mungu hakuna ajuaye ila Roho wa mbinguni au Roho wa Mungu. Kwa wazi ni kwa ufunuo wa Roho wa Mungu tu ndipo mambo haya yanaweza kujulikana na mtu yeyote. Kwa Roho wa Mungu kuinua haya ya kina na mazito ya Mungu na kuyafanya yawe wazi kwetu na kuyaweka juu kwenye akili zetu na hivyo kutupa sisi kama yetu halisi. Yohana 14:26, 16, 13 hadi 15, Wakorinto wa kwanza 2:9 hadi 12. Kwa njia hii basi, hebu tujifunze neno na mawazo ya Mungu juu ya kile ambacho ni kanisa. Je, basi unasema kwamba kanisa ni nini? Nini ni kanisa? Karibu ndugu mwenyekiti wa Efeso 1:22 hadi 23.
Anasema kanisa ndilo mwili wake,
Kanisa ndilo mwili wake.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Tena kanisa ndilo mwili wake, ukamilifu wake, yani ukamilifu wa Yesu, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Vyote. Amina.
Kanisa ni utimilifu wake. Yeye ni nani? Utimilifu wake ambaye kanisa ndilo. Kwa wazi ni Mungu pekee, kwa kuwa ni kanisa la Mungu aliye hai. Je, utimilifu wake ambaye kanisa ni lake ni nini? Utimilifu wa Mungu ni nini? Kwani kanisa ni utimilifu wake? Ningepata kwa faida ya kila mmoja kuishia hapa katika somo hili na kuruhusu kila msomaji na msikilizaji na mtazamaji atumie mwezi mzima katika kufikiri
Naam.
na kutafakari na kujifunza juu ya swali hili moja pekee. Je, utimilifu wa Mungu aliye hai ni nini? Lakini kwa mujibu wa jinsi tulivyosoma fungu katika Waefeso ni kanisa. Kwa maana yeyote anayepata mtazamo kamili na bora zaidi wa kile ambacho ni utimilifu wa Mungu aliye hai atakuwa na mtazamo kamili na bora zaidi wa kanisa la Mungu aliye hai, kwa maana kanisa ni utimilifu wake.
Amina. Naam.
Kama kanisa ni utimilifu wake, basi kanisa lapaswa kuwa timilifu, lililo na viongozi wenye akili. Ndiyo maana Biblia ina select kwamba viongozi mtakaowachagua wawe na sifa hizi. Basi imemfaa askofu awe ni mtu asiye na nini, asiye na kushtu, asiwe na lawama, mwenye mke mmoja ambaye ametunza familia yake vyema, yani yeye ni mfano, ili kanisa lisiwe na lawama, kama vile ambavyo kanisa la Waadventista leo lilivyo na lawama. Ted Wilson anavaa sketi, mke wake anavaa suruali, si ajabu. Ted Wilson anajenga hospitali zenye kutumia kemikali ili kuua watu, si ajabu. Ted Wilson anaongoza watu ili wajenge sanitarium na vitu vingine mijini kinyume na agizo la Ellen White, si ajabu. Ted Wilson wanafundisha Utatu Mtakatifu na kuwafundisha watu kuwa hili ndilo kanisa la Mungu pekee na la kweli, wao si ajabu. Lakini kanisa ni utimilifu wa Mungu. Fikiria hilo zaidi.
Amina.
Eti utimilifu wake ni nini basi? Kwanza kabisa ni utimilifu wa vyote katika vyote, kwa maana kanisa ni utimilifu wake yeye anayevijaza vyote katika vyote. Utimilifu wa vyote katika vyote kirahisi ni utimilifu wa kutokuwa na mwisho, na utimilifu wake ambaye anavijaza vyote ndani ya vyote ni utimilifu wa asiye na mwisho.
Amina.
Yaani ukamilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Na tena katika Isaya 40 mstari wa 15 hadi 17, karibu.
Anasema, tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo.
Anasemaje?
Anasema huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani.
Naam.
Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake. Huhesabiwa kwake kuwa duni anasema duni ya si kitu na ubatili.
Naam. Hiyo inapatikana katika Isaya 40:15 hadi 17.
15. Amina.
Je, kuna tone la ndoo karibu katika kadri gani na kujaa kwa bahari na bahari zote? Na bado hicho ndicho kipimo cha mataifa yote. Kwa utimilifu wa Mungu, yaani kwa utimilifu wake yeye anayevijaza vyote katika vyote, ambaye utimilifu wake ni kanisa. Tafadhali soma Mwanzo 13:16 na upate pendekezo hapo kuhusu utimilifu ambao ni kanisa. Sasa tafadhali fikiri juu ya hilo, utimilifu wa Mungu ambao ndilo kanisa, na kisha jiulize, wakati kanisa ni utimilifu wote, ni utimilifu wote wa Mungu. Kanisa ni utimilifu wote wa Mungu, basi ni aina gani ya wazo la aidha la Mungu au la kanisa ambalo wanadamu wowote wanaweza kuwa nalo, wanaofikiri kwamba wanaweza kupangilia kanisa au kulipangilia kanisa la duniani au dhehebu? Kama kupangilia kanisa, kama kanisa ni utimilifu wa Mungu, fikiria ni namna gani mtu anaweza kulipangilia kanisa. Je, waweza pangilia utukufu wa Mungu?
No.
It is impossible. Yaani unaposikia impossible, haiwezekaniki kabisa. Haiwezekaniki. Hakuna awezaye kuupangilia utukufu wa ukamilifu wa Mungu, lakini Mungu katika ukamilifu wake hutupangilia sisi, yani kanisa lake. Yeye ndiye hututaka sisi na kututakasa tuwe wakamilifu, lakini sisi hatuwezi kupangilia ukamilifu wake, kanisa lake.
Amina.
Au wanaofikiri kwamba muundo wa kichwa cha pini cha mawazo yenye kikomo, fikira potofu vya wanadamu unaweza kuwa kanisa la Mungu aliye hai, ukamilifu wake yeye aliyevijaza vyote katika vyote. Je, sio dhahiri kabisa kwamba mtu yeyote aliyewahi kupendekeza au kufikiria juu ya kupangilia kanisa na au juu ya kulipangilia kanisa kwa jambo hilo hilo huonesha kabisa kwamba hana mawazo sahihi au ya kweli yanayoweza kutokea kuhusu kanisa lilivyo au Mungu ni nani? Kanisa ni utimilifu wa Mungu. Unaikumbuka hiyo? Na utimilifu wa Mungu unaodhihirika ni kanisa.
Amina.
Ili kwamba wazo la kanisa Ndilo wazo la Mungu.
Mm.
Ufahamu wa mtu juu ya kanisa ni ufahamu wake juu ya Mungu. Kwa sababu Mungu, kanisa la Mungu ni nini?
Amina.
Ni ukamilifu wa Mungu. Nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukamilifu wa kanisa la Mungu ni ukamilifu. Kanisa la Mungu ni ukamilifu wa Mungu. Mtu akikosea kuhusu kuelezea kanisa ni nini, ni kama ukamilifu wa Mungu, basi amekosea hata hamjui hata Mungu ni nani.
Mm.
Katika hali ya kesi, yeyote anayefikiri kwamba anaweza kupangilia kanisa katika hilo, ina maana kwamba anafikiri kuwa anaweza kupangilia utimilifu, ukamilifu, utakatifu wa Mungu. Na hivyo basi yuko juu ya Mungu kwa sababu ameweza kumpangilia Mungu. Na hapo ndipo basi hasa ambapo neno la Mungu linamweka yule aliyelijaribu kwanza, mtu wa kuasi ambaye ni mpingamizi na kujiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Amejiinua nafsi yake na kujaribu kulipangilia kanisa, anataka kumpangilia Mungu. Watu kama hao wanaweza kupanga utimilifu wa Mungu wao, na hii kwa urahisi sana, kwani ni dogo sana. Na kwa hivyo kila kanisa lililopangiliwa na mwanadamu ulimwenguni ni udhihirisho wa Mungu wa mtu huyo, kama sanamu nyingine yoyote ya kipagani. Ukiwa ndani ya kanisa lililopangiliwa na wanadamu, uko ndani ya sanamu ya kipagani, maana wewe unatembea chini ya wale ambao wamejiinua juu ya Mungu, hata kujaribu kupangilia utukufu wa Mungu, kupangilia ukamilifu wa Mungu.
Mm.
Tupate kuendelea. Lakini wakati kanisa lilipokuwa na linapokuwa utimilifu wa Mungu aliye hai, ni wazi kabisa na hakika kwamba hakuna mtu ila Mungu mwenyewe anayeweza kulipangilia, kwa sababu yeye ndiye aliye juu ya yote.
Mm.
Hakuna aliye juu ya Mungu ila yeye yu juu ya yote. Hakuna aliye sawa na Mungu ila yeye yuko sawa na yeye mwenyewe. Na anapopangilia na kulijenga kanisa lake, ndugu mtazamaji na msikilizaji, yeye mwenyewe anapolijenga ndani na kwa utimilifu wake mwenyewe, yaani utimilifu wake yeye anayevijaza vyote katika vyote, ndipo ni wazi vile vile na kuhitimishwa kwamba kanisa litakuwa kweli kanisa ambalo ni udhihirisho pekee wa Mungu wa kweli na aliye hai. Swali la kanisa na la shirika la kanisa ni swali lile lile la zamani la ulimwengu, na kama Mungu atakuwa mwenyewe kwa njia yake mwenyewe na katika nafsi yake, au kama sanamu zilizotengenezwa na wanadamu zitakuwa miungu husika. Naam, zitakuwa miungu husika ya vikundi vidogo vidogo katika njia za wanadamu na badala ya Mungu. Kabla ya kuanza sura inayofuata, tafadhali tufikiri jambo moja na tusuluhishe na tuombe juu ya swali.
Mm.
Je, utimilifu wa Mungu ni nini? Utimilifu wake yeye anayejaza vyote katika vyote. Kwa maana hivyo ndivyo utukufu unavijaza, unajifunza, utakuwa unajifunza kanisa ni nini? Kwamba kanisa, utukufu wa Mungu, utimilifu wa Mungu ni kanisa, ni utimilifu wake yeye anayejaza vyote katika vyote. Na hivyo hakuna anayeweza kupangilia kanisa, kwa sababu hakuna anayeweza kupangilia utimilifu, utakatifu wa Mungu. Kanisa ni nini haswa? Ndugu mwenyekiti, karibu upate kutusomea kitabu cha Timotheo 3:15. Timotheo 3:15 anasemaje?
Anasema
Timotheo wa kwanza.
nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Timotheo wa kwanza 3:15.
Asante. Mtume na kuhani mkuu wa ungamo letu alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka rasmi, kama vile Musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yake yote. Waebrania 3:1-6. Karibu ndugu mwenyekiti, anasemaje Waebrania 3:1-6?
Anasema katika kipengele cha msingi, anasema na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi. Anasema awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
Ambaye nyumba yake
Ni sisi.
Kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na anasema na fahari ya taraja letu mpaka mwisho,
Asante. Karibu Timotheo Petro wa kwanza 2:5, lakini tukumbuke Waebrania imesema nyumba yake ni sisi.
ambaye ni sisi.
Karibu Petro wa kwanza 1:2-5.
Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho.
Tumejengwa tuwe nyumba ya Roho, makazi ya Roho.
Naam.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, ndivyo Biblia isemavyo.
Amina.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Naam.
Katika yeye ninyi nyote mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani ya Mungu, je, aweza kutengeneza mtu yeyote maskani ya Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe? Mungu ndiye aliyetoa hata maelekezo kwa Musa kwamba fanya hivi, fanya hivi, lakini haitakuwa maskani yangu, itakuwa ni mahali pa kukaa jina langu. Ikiwa mahali pa kukaa jina la Mungu, Mungu ndiye ametoa maelekezo kwamba jenga hivi. Je, mtu aweza kujenga maskani ya Mungu, nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu ambalo ndiyo sisi?
No.
Ninyi ni jengo la Mungu. Wakorinto wa kwanza 3:9. Nitalijenga kanisa langu, Mathayo 16:18.
Amina.
Kanisa la Mungu basi ni nyumba ya Mungu ya jengo lake mwenyewe kupitia kwa Kristo aitwaye mjenzi wake mwenyewe. Limejengwa hekalu takatifu katika Bwana, liwe makao ya Mungu kwa njia ya Roho. Sasa ni vipi vipimo vya nyumba hii ya Mungu? Je, ni lazima uwezo wake uwe mkubwa kiasi gani kuwa hekalu na makao ya Mungu kiasi kwamba itaakisi na kueleza utimilifu wote wa Mungu? Na ni nani anayeweza kuwa mjenzi? Ni mwanadamu gani au wanadamu gani wangeweza kujenga vyumba vya Mungu, nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa la Mungu aliye hai, ambayo atakuwamo ili kueleza utimilifu wote wa Mungu? Je, watu hawakupigwa zamani kuhusu jambo hili? Hebu tafadhali soma Nyakati wa Pili 2:6. Karibu mwenyekiti.
Anasema, lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba ikiwa mbingu hazimtoshi, wala mbingu za mbingu, wala mbingu za mbingu?
Asante. Hazimtoshi.
Naam.
Tazama. Tazama mbingu na mbingu za mbingu za mbingu. Yaani mbingu za mbingu na mbingu za mbingu za mbingu. Hazikutoshi. Siuze nyumba hii niliyoijenga. Nyakati wa Pili 6:18.
Naam.
Isaya 66:1 anasemaje?
Anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Asante.
Naam.
Na changamoto hii inabebwa katika uwanja wa mawazo ya Kikristo na kadhalika, na inarudiwa kuwashikilia wale wote ambao wangekuwa wajenzi wa kanisa au katika kanisa ambalo ni nyumba ya Mungu. Ninyi wajenzi. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono. Anasema katika Matendo ya Mitume 7:48 hadi 49 na 4:11. Karibu mwenyekiti.
Anasema ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuweka miguu yangu.
Naam.
Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana.
Asante.
Katika Matendo 7:48 hadi 49 na Matendo 4:11.
Asante. Ipasavyo watu wanaojitolea kujenga au kupangilia kanisa katika jambo hilo hilo wanaonesha kutojua kwao kabisa yale yote ambayo ni kanisa katika ukweli. Hakuna anayeweza kujenga kanuni kwa ajili ya kanisa. Mungu ndiye anayeweza kujenga kanuni kwa ajili ya kanisa, na kanuni tuliyopewa ni Biblia.
Hakuna anaweza kuleta mipangilio, maana kanuni ni mpangilio wa kanisa, hayupo. Ila anayejenga kanisa ni Mungu mwenyewe, maana yeye ndiye aweza jenga utimilifu wake, maana kanisa ni utimilifu wake. Na kamwe wale wanaofanya kujenga kanisa hawamjengei yeye nyumba, yani Mungu. Siku zote wanajijengea nyumba wenyewe, ambapo mahali pa Mungu wao wenyewe watakaa na kutawala na kuongoza tofauti kabisa na Mungu. Hasha, kanisa ni nyumba ya Mungu, limejengwa kwa ajili ya maskani. Kanisa ambalo ni nyumba ya Mungu limejengwa kwa ajili ya maskani ya Mungu pekee, mahali alipomtengenezea yeye aliye sawa na Mungu. Na kwa hiyo anaweza na ana uwezo wa kuzunguka na kufahamu na kueleza kweli wazo la Mungu katika kusudi lake la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Wakati kusudi hili la milele lilipokusudiwa tu katika Kristo Yesu, basi haiwezekani kabisa kwa mwingine yeyote isipokuwa Kristo mwenyewe kuwa mjenzi au mpangiliaji wa kanisa. Na hivyo tu ni Zekaria 6:12 na 13 kuna vipengele vya msingi. Naam, yeye atalijenga nini?
Hekalu la Bwana atauchukua huo utukufu.
Naye asante. Atalijenga hekalu la Bwana. Yeye pekee ndiye mjenzi, na yeye alikuja na kupata nafasi hiyo, na kwa sifa ya kimungu na vile vile kwa haki ya kimungu akachukua nafasi ya mjenzi huyo. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, siri ya uasi, upesi akaingia, na kwa kufanya kazi kwake akachukua nafasi yake kama mjenzi. Akawa yeye mwenyewe mjenzi wa lile linalopendekezwa kuwa kanisa, utimilifu wa Mungu, lakini ambalo wajenzi hawa walijenga kwa ajili yao wenyewe tu, kwa ajili ya utukufu wao wenyewe, ambao siku zote ameketi huyo mtu wa kuasi juu ya Mungu na akijionyesha mwenyewe kwamba yeye ndiye Mungu. Wathesalonike wa pili 2:4, kwani ajengaye ukamilifu wake Mungu ni Mungu mwenyewe, na huyu naye amejaribu kujenga ukamilifu wa Mungu, hivyo anajionyesha na yeye kuwa ni Mungu. Na njia mbaya ya siri, fumbo hilo la uovu imefuatwa katika ujenzi wa mengine mengi zaidi kuliko siku zilizopita katika miaka, kila moja lao likionyeshwa kama hekalu la kweli na nyumba ya kweli ya Mungu, lakini ambalo kwa kweli ni makao tu ya wanadamu wanaoketi na kutawala pale mahali pa Mungu, kama ilivyo hata kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini wakati umewadia na sasa umekwisha fika, ambapo siri ya Mungu itapata mahali pake tena juu ya ile siri ya uasi, kama ambavyo imekuwa leo na vile ambavyo tumekuletea ujumbe, na wewe mpelekee na mwingine, ili siri ya uasi ipate kufunuka na isiwe siri tena, tupate kuijua siri ya utauwa na kuishi kwayo. Na hii kwa utukufu wake wa kumaliza. Na siri hii ni Mungu aliyefunuliwa, Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, Kristo katika wanadamu, tumaini la utukufu. Na katika hili tena itakuwa kama hapo kwanza, kwamba Mungu pekee yake ndani ya Kristo pekee, kwa njia ya Roho Mtakatifu pekee, basi huyo kwa njia ya Roho Mtakatifu pekee, huyo atakaye kuwa mjenzi wa nyumba yake mwenyewe hadi ikamilishwe katika utukufu na uzuri wake wa asili. Ufunuo 10:7 na Waefeso 5:27. Na kwa hivyo imeandikwa katika Waefeso 4:15 hadi 6 na 2:21 hadi 22. Karibu ndugu mwenyekiti upate kutusaidia. Karibu tusomee Waefeso 4:15, 6, 2:21 hadi 22. Anasemaje?
Naam, anasema lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo, ambaye katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Naam.
Anasema kuwa maskini, kuwa maskani ya Mungu katika roho.
Kuwa maskani. Asante. Kuna mjenzi wa kanisa.
Mpangiliaji wa kanisa, na yeye ni Kristo tu, yani kichwa. Na nitalijenga kanisa langu, asema.
Amina. Amina.
Kuna ujenzi wa kanisa, upangiliaji wa kanisa, na yote yanatoka kwake tu ambaye ni kichwa, kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Na hiyo ndiyo nyumba ya Mungu, ndilo kanisa la Mungu. Inafaa na kuwa nyumba ya kukaa yeye ambaye alijenga vitu vyote kwanza, na ambaye mbingu na mbingu za mbingu haziwezi kumtosha. Iko wapi nyumba? Yaani ninyi mtakayonijengea mimi, ninyi wajenzi, asema Bwana. Neno la Mungu la dumu milele.
Amina.
Tunapoenda kuhitimisha, tutapata kujua kwamba kanisa la Mungu ni utimilifu wa Mungu.
Amina.
Utimilifu wa Mungu hauwezi kutengenezwa, hauwezi kuandaliwa, hauwezi kujengwa na wanadamu. Kwa sababu ikiwa waweza kujenga utimilifu wa Mungu, basi wewe umekuwa zaidi ya Mungu. Sisi tu chini ya Mungu, maana Mungu hujenga utimilifu wetu, hujenga ukamilifu wetu, hujenga utakatifu wetu. Na ikiwa kuna yeyote anayeweza kujenga ukamilifu wa Mungu, utimilifu wa Mungu, utakatifu wa Mungu, basi huyo amekuwa juu ya Mungu na hakuna anayeweza kufanya hivyo. Yaani hakuna anayeweza kujenga kanisa la Mungu. Hakuna kanuni ndani ya kanisa la Mungu lililotengenezwa na wanadamu. Kanisa ina kanuni ambayo imetengenezwa na Yesu yeye mwenyewe. Hivyo tukamilishe na tuhitimishe. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984 anasema, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Tumekuwa tukiuliza swali hili mara nyingi. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Katika kitabu kile cha Evangelism anasema shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ina ya kitabu cha Ufunuo inayozungumza habari za jumbe ya malaika anayeshuka na kuangaza utukufu kwa dunia yote, kuangazia utukufu dunia yote. Anasema ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18 unatoa umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Napo katika kitabu cha Signs of the Times anasema kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa zinaziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale, wakati hamna amani kwa wale wanaogeuka, wakati hamna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 Disemba 23, 1997. Karibu ndugu mwenyekiti tupate kutusaidia Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136, na mimi nitakuwa nimeishia hapa na kabidhi kijiti kwako upate kumaliza kipindi chetu cha leo.
Asante. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana, anasema vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Naam.
Na hilo aliliona mjumbe wa Mungu katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136.
Naam.
Lakini hata sasa mashujaa ni wachache.
Naam.
Basi karibuni wapendwa watazamaji, katika kitabu chetu ambacho ulikiona jana na siku zilizopita, kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kinauzwa shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 kama utachukua kwa jumla, zaidi ya nakala 20. Kitabu ni kizuri sana, kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista asilia na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 aliyokuwa nao, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa hilo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki tu wanaoendesha misa siku ya Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja au kushirikiana na ushetani. Ndio maana wameleta misalaba, sijui, yani kila aina ya utakataka zimeletwa humo.
Naam.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea mbalimbali na ushahidi umetolewa katika kitabu hiki. Tafadhali soma kitabu hiki ukate shauri. Kwa mliopo Kenya, andaeni pesa tu, mchungaji anakuja navyo nanyi mtajinunulia. Basi lakini pia angalia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18, yule malaika mwingine mwenye nguvu ambaye dunia yote iliangazwa kwa utukufu wake. Kwa hitaji la vitabu kama hicho, vijitabu, vipeperushi au jambo lolote, tafadhali piga simu katika namba saa yoyote, namba zinazopita kwenye skrini yako, nawe utahudumiwa.
Amina.
Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Basi tafadhali, ikiwa mmeguswa na ujumbe, ndugu mnaotazama, mnaweza mkachangia sadaka na zaka katika CRDB Bank ambayo jina la akaunti ni SJLala na namba ya akaunti ni hiyo inapita kwenye skrini yako, na mitandao mingine ni hiyo inapita hapo katika skrini yako. Karibu tena kesho tuweze kuendelea. Kwa nami Mwinjilisti Kadebuye, ulikuwa naye Joseph Erasto pia. Mungu akubariki, tubarikiwe sote, tukutane kesho kunako majaliwa.
Amina.
Basi tuombe tunapomaliza. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu sana. Asante kwa kutupatia nafasi ya kulisema neno lako. Tunaomba utusamehe hata tulipojikwaa katika unenaji. Tunaomba wasamehe na uwasaidie ndugu zetu wanaotutazama na kujifunza siku baada ya siku. Tabu zao za kununua bando na kutenga muda wao, na sisi wenyewe tunapotumika, Bwana, tabu zetu hizi zisiwe bure, lakini tunaotutumilia wokovu, tusaidie na sisi tuwe miongoni mwa watakaookolewa. Tusaidie kwa yote, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.